Habari mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Leo Mpenja TV tumetembelea maeneo ya Mbezi kwa Msuguri na tumekuja kuzungumza na moja kati ya wachezaji mpira nguli na si mwingine ni Abubakari Salum au maarufu wake ni sureboy. Tumekuja kuzungumza naye mengi kuhusiana na swala zima la soka. Asalamu alaikum baba.
Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema, hofu kwako tu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja kukuona leo na ina imani kwamba tutapata mambo mengi sana ya soka. Shukrani sana kwa kuweza kutukaribisha hapa nyumbani.
Haina shaka, karibuni kwa roho moja tu. Feel it.
Haina shida, hiyo ni ung'enge huo. Lakini pia kwa wale ambao hawafahamu wanaweza kujiuliza, mbona sureboy tena? Huyu ni babake mzazi kabisa na Salum Abubakari sureboy, maarufu watu wamezoea kumuita sureboy, sureboy. Yule ni sureboy Junior, lakini huyu ndo mwenyewe sasa mzee sureboy. Baba, kwanza wa vijana wengi wa sasa hivi hawajui umaridadi wako katika kucheza soka. Wanasikia sikia tu bwana sureboy, sureboy, wakimuona vile Salum na ubora wake kwenye soka basi wanaambiwa kwamba babake ni mkali zaidi ya hivyo. Tunataka tu kwa ufupi utuambie historia yako kwenye soka ikoje?
Okay, mimi historia yangu kwenye soka, mimi nimezaliwa 1961 Mtwara. Elimu yangu ya msingi nilipata kwenye shule tofauti. Nilianza Mwambao Bagamoyo, nikaja Mnazi Mmoja, nikamalizia Mafia, nikaenda Bagamoyo Sekondari. Okay, wakati niko primary nilikuwa nacheza mpira, nimechaguliwa na timu ya Umishumta ya wilaya Bagamoyo, and then nikafaulu nikaenda Bagamoyo Sekondari. Niko nafikiri niko form 2 tulicheza kwenye UMISETA, nilichaguliwa timu ya taifa ya UMISETA ambayo tulienda Zambia. Zamani kulikuwa na inter school game kati ya Tanzania na Zambia, na kidogo ile ilikuwa inasaidia maana intake ambayo nilikwenda nayo mimi baadaye ilikuwa ileta mafanikio, maana nilienda mimi Twalibu Hilali ambaye alicheza Simba sasa hivi kwa Oman, Adolf Lish Kondo ambaye alikuja kucheza Simba, na marehemu Rafael Poa ambaye alikuwa anacheza timu ya taifa wakati yuko shule. Baadaye kumaliza shule nikaenda Sigara. Nikawa nimecheza Sigara timu daraja la tatu, nikachaguliwa Mzizima, nimeanza kucheza timu ya taifa bado nikiwa tena daraja la tatu. Timu ya taifa nimechaguliwa nikitokea Sigara nikiwa daraja la tatu. Okay, and then nikaja Yanga, nikacheza Yanga kama miaka mitano hivi. Baadaye nikaenda kucheza Kenya FC Leopard, nikacheza miaka miwili and then nikarudi tena Yanga nikamalizia, nikaacha 93. 93 nilipoacha kwa sababu nilikuwa nafanya kazi benki. Maana zamani kulikuwa kuna profession. Nilikuwa nafanya kazi CRDB. Yaani baada ya kutoka Sigara, condition ya kwanza mali hapa Yanga, nataka kazi. Ndio wakanitafutia CRDB. Then pia tena nilipoenda Kenya kurudi, bosi mmoja CRDB akaniuliza unataka tena kazi? Nikamwambia nataka. Kwa sababu na zamani walikuwa wanatengeneza timu kwa ajili ya mashindano ya mashirika ya umma. Kwa hiyo nikafanya tena kazi Sigara. Kwa hiyo nilipoacha Yanga nikafanya kazi, nikapewa redundancy. Okay, nikakaa tukatengeneza timu fulani ya wazee wa zamani Tanzania Stars. Tulifanikiwa kushiriki kwenye kombe la shirikisho. Tulianza hapa na Bata Bullets tukafunga magoli matatu. Tukaenda kwao tukatoka sare 2-2, ingawa tufanya figisu. Sisi tulitolewa kadi nyekundu wachezaji watatu.
Wachezaji watatu kadi nyekundu. Du, kacheza pungufu kwa idadi kubwa sana.
Kubwa sana. Nafikiria sisi tulikuwa yani ndio tushaacha mpira. Kina Omar Hussein, kina Marehemu Chumila, kina Baskuka. Wadogo walikuwa Zuberi Katwila, Bwakisa Mwandambo na huyu kocha ambaye sasa hivi ni wa KMC Habib Kono, alikuwa bado kijana.
Haya, hiyo ni historia yake kwa ufupi kwenye uchezaji wa soka. Sasa baba, narudi kwako. Umecheza Yanga kitambo hicho, lakini pia umetuelezea historia yako kwa ufupi. Na imani kwamba watu wameweza kufahamu. Ilikuwaje ukaitwa sureboy? Nani alikufuatia jina hili la sureboy?
Hili jina nafikiri limetoka nafikiri kwa watangazaji. Maana wakati naanza kucheza Yanga ile 86 tulicheza mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki. Hapa tulipata nafasi ya pili, tukaenda kucheza Mwanza na timu moja ya Zambia nafikiri. Mfulila kitu kama hicho. Tukawatoa wale, nafikiri Chazi ile ndio alitoa hilo jina. And then tukaja finali ndio likakuwa zaidi, kwa sababu finali tucheze na El Merreikh ya Sudani. Mpaka zimebaki dakika 4 tulikuwa tushafunga si goli 2-0. Okay, mimi nikafanikiwa kusawazisha zile goli zote mbili. Na ndio jina likazidi kuwa sureboy, sureboy. And then tukaja kutolewa kwa penalty tu.
Kwa hiyo sureboy imeanzia hapo. Kama kwa wewe ambao ulikuwa unajiuliza imekuwaje sureboy, ametoa historia hapa Kwa hiyo utakuwa umeweza kufahamu sasa. Hivi maisha ya kucheza Yanga kwa kipindi hicho ambacho ulikuwepo wewe na sasa utofauti wake ukoje?
Okay, maisha ya zamani kwa sasa tulikuwa tunacheza mpira ni starehe, mpira ni hobby. Lakini sasa hivi mpira ni kazi na mpira ni ajira. Sasa hivi unaingia mikataba unalipwa pesa. Sisi kwa tunacheza tu luxury tu. Unacheza unategemea good collection. Na zamani ilikuwa ugomvi sana. Kucheza pale Simba na Yanga mkishaangalia jukwani nasema leo hii mkwanja utakuwa mkubwa. Ukifika huko kupewa mkwanja mdogo, vita inaanza viongozi na wachezaji. Na sisi tulikuwa wakorofi wengine. Baadaye kwa mfano mtu mwingine kama mimi unaweza ukaitoka pembeni kwamba bwana, mimi kuna mwindi mmoja kidogo alikuwa ananikubali. Sasa ikitokea fujo naenda kumwambia, anasema sasa, akanambia wewe chochote utachopewa wewe pokea.
Kwa Sure Boy alikuwa ni mkorofi korofi.
Ya, kwenye money talks bwana. Najituma sasa, hakuna kitu, hata ukiumia hamna mtu anakusaidia. Kwa hiyo lazima pesa iwepo, kwa sababu na zamani kucheza Yanga watu wanajua una hela sana. Sasa na familia leo inakutegemea. Sasa kipato unachopata wanaweza kufikiria wewe unapenda starehe. Na watu wengi wanaamini watu si wachezaji wa zamani wanakuwa na starehe, mimi nakataa. Kwa sababu starehe mwenzie gari. Sasa hakuna hata mtu alikuwa na gari. Ila kinachotokea wewe mfano una Jeni unapenda Yanga na mimi mtu wako. Ukisema leo mkishinda tukutane ibada yote ile ambayo mnajua ni maskani, tutakwenda pale tutakunywa pombe au utakwenda mziki, ukimaliza mimi utanipa nauli na hela super super basi. Lakini sasa hivi mtu anapata milioni 5, 6, 7 kwa mwezi. Kwani usifanye kitu cha maana?
Haya, naomba unitajie katika kizazi chenu, najua kulikuwa kuna wachezaji wakali sana na mpaka sasa hivi kama hivyo majina yenu bado yanaendelea kuishi. Nitajie wachezaji watano ambao unasema hawa walikuwa ni wakali na unajisikia fahari hasa kucheza nao kwa wakati huo.
Ya, mimi kwa mfano kama Yanga pale nilikuwa namkubali Edgar Fongo, Edgar Samson Fongo. Kwa Simba za moyoni Mugera na Amis Tobias Gaga, marehemu Gaga ni marehemu, na Saidi Mwamba Kizota, na Saidi Mlisho Ziko Kilosa, na kina Asman China, no. Kwa wazuri wazuri wanajituma.
Kwa hiyo hao ndio unajisikia fahari zaidi kucheza nao kwa kipindi hicho.
Ya, nakuwa na wengine kwa sababu wengine nilikuwa nacheza nao Yanga na wengine nakutana nao timu ya taifa. Hata Malon Malota Soma nilikuwa na enjoy sana. Sababu tulivyocheza Tanzania Star nilikuwa na enjoy sana. Mpaka nikamwambia na maana hata Mogera alikuwa anafunga magoli kwa sababu ya ilikuwa jinsi alivyocheza. Mimi nilikuwa mzee lakini kuweza kufunga magoli. Malawi tumefunga 2-2, mimi nimefunga hapa nikafunga kutokana na umahiri wa Malota Soma.
Sawa, inavyosemekana, maana sasa hivi watu wanaongea vitu vingi sana. Wanasema zamani bwana, ili ucheze Simba na Yanga ilikuwa lazima kwanza uwe na mapenzi na hiyo timu, na pili uwe shabiki. Je, yana ukweli haya?
No, asilimia kubwa zamani watu, kwa mfano mimi nilipelekwa Yanga na watu mashabiki tawi la Mwembe Yanga baada ya kuniona nacheza, na watu wengine wanajua wanafuatilia background yako. Mimi baba yangu alikuwa Yanga. Kwa hiyo
Alikuwa ni mchezaji au alikuwa anaipenda tu?
alikuwa mshabiki wa Yanga. Alikuwa anacheza tu hivyo, sio vile. Maana nilimuona siku moja tumecheza wazee kule Bagamoyo alicheza, nikaona alicheza tu vizuri. So watu wengine wanaangalia mpaka background, mzee wako kikoje. Lakini sasa hivi mpira umeingia kwenye biashara tofauti na zamani.
Licha ya mzazi wako kuwa kwamba yeye alikuwa ni Yanga, je, wewe una mapenzi ya Yanga au ilikuwaje ukaingia Yanga?
Okay, mapenzi nayo Yanga na nimeingia Yanga kwa sababu walinifuata. Simba mimi nakwambia mara ya kwanza mimi walinifuata. Lakini tukaenda klabu tulikaa karibu almost masaa mawili. Katika David Goya mimi nilienda na mtu mmoja nitoka na sigara Muscat. Yeye akajadili mimi kwamba mimi ni mdogo. Unaona bwana, umbo langu aliruhusu kuwepo Yanga. Basi akaniacha. Na mimi tukaondoka, kama sisi tunakaa tunaomba kazi wakati sisi tunafanya kazi sigara. Baadaye Yanga wakaja. Walipokuja Yanga sasa, kwa sababu ya 86 nilivyocheza, usajili wangu sasa ukawa tena una matatizo. Nikamwambia nirudi sigara. Simba wakaja tena kunifuata. Sasa mimi nikapiga simu nikasema kwa mimi nishacheza Yanga. Tayari nyota yangu imewaka, siwezi kutoka tena kwenda kwanza kutafuta nafasi tena Simba.
Sawa, tuje sasa tumzungumzie kijana wako Salum Abubakari Sure Boy ambaye ndo amechukua jina lako na sasa hivi anavuma nalo na anafanya vizuri. Tuzungumzie japo kwa uchache safari ya kijana wako katika mpira.
Okay, mimi safari yake kwanza namtakia mafanikio.
Huko anapoenda kwenye kuanza challenge mpya katika timu kubwa kama hiyo Yanga, na nimeshamueleza maisha ya Azam ni tofauti na Yanga, kwa sababu Yanga popote unapokaa wapo watu, ukikuta watu 10 ujue nusu Simba nusu Yanga. Kwa hiyo anatakiwa awe makini na matendo yake na tabia zake.
Hivi kwani imeshakuwa rasmi anaenda Yanga? Maana tunasikia sikia tu huko, tunaona mitandaoni wengine wanasema amesajiliwa kwa miaka 2, lakini tukiangalia kwa Yanga mpaka sasa bado hajatoa tamko rasmi kwamba tayari wameshamchukua sureboy, licha ya kwamba juzi tuliona Azam wameposti katika ukurasa wao wa Instagram kumshukuru sureboy kwa miaka 14 ambayo ameitumikia timu, lakini pia akasema sasa hivi yuko huru kwenda popote, ila hatujajua kama rasmi. Sasa hapa kidogo unatufungua fungua macho, iko rasmi?
Mimi officially sijaongea naye kwa sababu kwanza aliniambia kulikuwa tatizo, lakini kimaslahi ananiambia wameshakwenda level. Yaani kilichobakia ilikuwa ni signing fee, kusaini na ile barua ambayo kutoka Azam. Lakini Azam jana nimesikia wame clear. Nafikiri kila kitu kinafikiri kitaenda sawa, lakini mimi hajaniambia rasmi. Na Msola mimi ni mwalimu wangu wa sekondari Bagamoyo, alikuwa mwalimu wangu. Nimeongea naye anasema mambo kila kitu kinaenda level.
Hii niweke sawa, nilisema juzi ni jana niliona katika mitandao ya kijamii hususani kule Instagram. Ukiwa kama mzazi sasa wa sureboy Junior, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa sureboy yani?
Ninazokutana nazo mimi kwa sureboy kwenda Yanga au changamoto zipi?
Wewe ni mchezaji wa zamani, umecheza Yanga, lakini sureboy alikuwa akihusishwa toka zamani. Watu wanasema sureboy ana nafasi, na kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanazungumza wanasema sureboy alikuwa akikaa naye anaweza akakupangia kikosi kwamba mimi ikitokea nimeenda Yanga hapa taka fulani fulani na mimi nikikaa hapa hiki kikosi hiki ni balaa. Sasa wewe ikiwa kama mzazi, labda ushawahi kukutana na changamoto zote ikiwa sureboy alikuwa anacheza Azam, wewe ushacheza Yanga na ni shabiki wa Yanga, changamoto pengine ulikuwa unakutana nazo zozote kwa mwanao kucheza Azam na wewe uko Yanga?
No, changamoto ni nyingi. Okay, kwa sababu ikicheza mfano Yanga na Azam, mimi nataka yule acheze vizuri na Yanga nataka ishinde. Unaona hapo kuna kwa kidogo na kuwa na ukakasi. Baadaye siku nyingine naambia baba, leo nikishinda nitakujaza manoti. Kwa hiyo kinataka kama hela nataka kama Yanga ishinde. Sasa liwalo na liwe. Okay, kuna siku nafikiri nilikuwa uwanjani naangalia yani mechi ya Azam na Yanga ya. Ikatoka tukio moja, Salumu alipata mpira ndani ya box, refa akapiga filimbi ya offside. Mimi nikasema lakini ile sio offside, refa tu. Mashabiki wa Yanga hapa sasa.
Huko ulikuwa umekaa kwa Yanga?
Yes, Yanga, mimi nakaa Yanga, yes of course. Wakaja ndio bishara bishara nini sema pale. Sasa hata nafikiri mimi alikuwa anijui. Akajua labda kama mimi mtu wa Simba. Na mimi mbabe kidogo. Nikuta nimekasirika na kwa mbabe. Unaona? Tukataka kubadilishana sasa. Bahati nzuri alikuwepo nani Meja Mkumbo, sijui Afande Mkumbo na vijana wake nini. Wakasema shua tulie nao, akamwambia huyu Yanga amesema yule ni mwanawe. Wewe kitu gani kinakukasirisha? Mambo yanakuwa anaenda akaenda level yake.
Kwa ulikuwa unazungumzia pande mbili hapo, ulikuwa unazungumzia kwamba sureboy ni Azam, halafu ni mtoto wako anacheza na Yanga na Yanga ni chama lako. Mambo yanakuwaje?
Yes, ndio hapo sasa, ndio hapo. Mimi napenda acheze vizuri. Lakini napenda Yanga ishinde. Hapo sasa unaona. Kwa akifanya vizuri unaweza kuchukua unapiga makofi. Sasa watu wanakuona huyu vipi bwana? Mbona si unajua taifa bwana. Kuna jukwaa la njano na jukwaa jekundu. Sasa ukikaa jukwaa la kijani huko unatakiwa kufuata itikadi zao. Sasa wakaona kama nawasaliti, wakaona huyu bwana. Sasa mtu mwingine anakuwa alikuwa anijui. Lakini baadaye angenijua ingekuwa tu ni kawaida.
Haya, kwa miaka 14 ya sureboy kucheza ndani ya Azam, kwa sababu tukipiga hesabu ameanza kuitumikia Azam FC mwaka 2007 mpaka mwaka 2021, katikati hapo ni miaka 14. Unaizungumziaje safari yake ya miaka 14 ndani ya kikosi cha Azam?
Mimi kwanza ni mafanikio nimeona nimeyapata akiwa Azam. Na mimi kiukweli wakati timu zikimhitaji sana Yanga, mimi nilikuwa si afiki yeye kwenda Yanga kutokana na mazingira aliyokuwa nayo pale Azam, kwa sababu Simba na Yanga mimi nazijua, unaweza ukacheza ukatoka bila heshima yoyote. Nilikuwa naamini kwamba akicheza Azam kwa muda huu na alivyoanza, angeweza hata kistaafu, anaweza kumpa uwakala, unaona bwana, au labda ukocha under 20 and whatever you are.
Sawa, sasa baba, tunarudi hapa kwa Azam. Wameshamruhusu sasa sureboy kuondoka ndani ya Azam.
Kwa baraka zako zote ikiwa kama ni mzazi, wewe uamuzi huu wa Azam umeuchukuaje? Yaani umeupokeaje?
Nashukuru Azam. Sikutegemea kwa vile jinsi ilivyotokea mpaka kusimamishwa na uamuzi ambao uliotoa mwisho. Mimi nawapongeza, wametumia kitendo cha busara na cha kijasiri, sababu last year walimkatalia kwenda Yanga, wali demand fee kubwa sana ili atoke pale, ambayo Yanga walishinda. Lakini sasa hivi walimiona mchango aliowapa pale Azam, nafikiri wamejali mchango wake na mema aliyofanya Azam. Nafikiri hata ameondoka, hata tatizo ambalo limetokea nadhani yeye hata moyoni kwake atakuwa amelifuta. Hata mimi naona sina kinyongo tena na Azam kwa kitu alichofanya, kwa sababu amesema wanamsamehe kama alikuwa anamdai na wahitaji chochote, basi mimi nawapongeza Azam. Uongozi wa Azam umetumia busara zaidi. Unajua katika kundi kuna watu wengine wanakuwa na busara, wengine hekima, wengine wanakuwa bado na chuki binafsi. Ni hivyo tu katika jamii. Kwa hivyo
Mwanao sureboy ana asilimia kubwa sana kujiunga na Yanga, na Yanga ni moja kati ya klabu kubwa sana hapa nchini. Je, ilikuwa ni ndoto zako kumuona anacheza Yanga au vipi?
ya unajua hata duniani kuna timu kubwa ambazo kila mtu anapenda kuchezea. Kwa hiyo katika Tanzania timu kubwa ni hizi mbili, Simba na Yanga. Toka Azam kwenda Yanga, basi tutakuwa umepiga hatua moja mbele katika maisha ya soka letu la Tanzania.
Haya, tukiangalia safu ya kiungo kwa upande wa Yanga, kuna Khalid Aucho, kuna Yanick Bangala, kuna Feisal Salum. Je, unaiona nafasi pale ya sureboy?
Okay, nafasi juu ya mchezaji ni kupambana, kwa sababu nafikiri yeye anaweza kucheza nafasi zaidi ya 3 4, sababu anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10. Nafikiri hata timu ya taifa kuna mechi amecheza namba 10 akafunga goli la Benin, kitu kama hicho. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza na option ya mwalimu kuangalia. Na timu nzuri ni si ya wachezaji 11, timu nzuri ya wachezaji 22. Kwa hata kiumia huyu anacheza mwingine.
Kwa uchezaji sasa wa sureboy, unaona ni pacha ipi akitengeneza pale kwa Yanga anaweza katisha zaidi kati ya Yanick Bangala, Khalid Aucho pamoja na Feisal Salum?
Na mimi search kusema kweli nilikuwa na miaka kama 4 hivi silikuwa sijaenda mpirani. Nilienda katika ndani ya miaka 4 nilienda hiyo Tanzania na Benin, afu naye ya juzi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo Yanga yenyewe sijaijua ni vile, lakini nikiangalia kwa mfano hata wachezaji wenzio wengine kama Feisal anatupia anahitaji kuwepo na Salumu, na wengine naona kama watu wachezaji wawili watatu wanapenda kuwa naye, kushare naye game mchezoni. Kwa hiyo nafikiri nafasi atakuwa nayo. Maisha ni kupambana, sio mchezo. Mpira ni mchezo wa kupambana, na maisha kutafuta, sio kutafutana.
Tukija kwenye kumalizia malizia, bwana mzee sureboy, mara nyingi umekuwa unaonekana ni mtu wa kutupia sana, unapendeza, na leo nitarajia nitakukuta na cheni, umetupia ile mambo yako makali kama kawaida vile, una zile brandi za Timberland huwa unapenda sana kuzivaa, lakini leo hatujakukuta nazo. Kwanza imekuwaje, mbona leo hujazitupia hizo?
Basi niko maeneo nyumbani bwana, niko nyumbani. Unajua kila kitu kina wakati wake na sehemu yake, unajua. Na vitu hivi cheni leo na sasa hivi nimwachia mama tu. Mimi sasa hivi nipo tu.
Kwa sasa hivi utumii. Ni kwa nini labda ulichagua ile style kwamba Timberland, mapenzi makali, makofia, macheni, nini?
Si wakati wa ujana, unajua ujana maji ya moto, jua likiwaka ukanalo.
Kwa hiyo ikiwaka.
Unawaka nalo, jua likizima basi unazima tu.
Hii ndio ambayo ametocha nayo hapa mzee sureboy. Mimi nataka nisikie kitu kwako. Mara nyingi watu wanasema wazazi wengi wanapokuwa na watoto ana uwezo wa kuwahudumia watoto wake wote na wala asilalamike, usimsikie kulalamika. Lakini inapotokea mzazi ana watoto wengi lakini wale watoto hawamhudumii mzazi wake, hapa mambo inakuwa ni tafrani sana. Hii kwako imekaaje?
Ni kweli, unajua mzazi mmoja anaweza kuhudumia watoto 10. Lakini watoto 10 kumhudumia mzazi mmoja iko mbinde. Kazi kubwa sana. Na kutoa nayo ni moyo. Kutoa ni moyo, unaweza kuwa na 100 tu. Mwingine ana 1000. Hiyo 100 sasa tugawane mimi na wewe 50 50. Ni mwenye 1000 kutoa 500 ukashinda.
Lakini tunaamini kwa sureboy iko tofauti, anakupa sana.
Hayo tunaenda vizuri, tunaenda vizuri kwa hali alikuwa tunaenda vizuri. Yani siwezi likabeza. Na anachonisaidia naridhika. Unajua mzazi hata mtu unachopewa unaridhika. Kwa sababu wengine hata kidogo kutoa kwa mtu inakuwa ngumu. Kwa hiyo kidogo unachokipata unaridhika. Na Mungu akimpa kikubwa anaweza akakupa zaidi ya kile anachokupa.
Kuna watu wanasema bwana mzee Sureboy kamrithisha Salum, ukimwangalia mambo yake mengi nakuwa na baba kama baba yake. Kuna ukweli wote?
Unajua wewe mwenyewe nikikwambia sasa hivi hapo hapo kuna mdudu kaka hapo unajiona labda kwa kwenye kioo. Sasa wao ndio wanatuona mimi na yeye. Kwa mimi labda walioniona mimi na wale wanamuona. Maana kuna wengine yani hata yeye mimi hajaniona anacheza. Sasa watu walioniona mimi na yeye kuna vitu wanamwambia wewe hujamfikia babako. Kwamba wameona sasa wale ndio wana compare kati ya uwezo wake yeye na mimi. Naona kwa sababu wamemuona na mimi wameniona. Sasa ndio hapo ndio watu wanazungumza wao. Sasa mtu mwingine ambaye labda mimi hajaniona, kamuona yule, anaweza kamuona yule bora zaidi kuliko mimi. Kwa sababu mimi hajaniona. Sasa alioniona mimi na yule ndo anaweza akatoa jibu sahihi kwamba huyu mdogo mwanae hajamfikia babake au baba hajamfikia, hawezi kuwa mtoto yuko zaidi alivyokuwa baba. Sasa vitu hivyo vipo.
Hiyo kulinganisha, mara nyingi huwa tunakutana nao naambiwa bwana huyu ukimwangalia kama baba yake, huyu kama mama yake, huyu kama fulani yake. Ni katika hali tu ya kuweka sawa, kuangalia familia na familia, mtoto na mzazi, mambo yatakuwa yako hivyo. Tumepiga story nyingi sana na mzee Abubakar Salum Sureboy, babake mzazi kabisa na Salum Abubakar Sureboy Junior huyo ambaye watu wengi tumemfahamu akiwa anacheza pale Azam kwa miaka 14. Sasa hivi inatajwa sana kama atakuwa anakwenda kujiunga na Young Africans Yanga Sports Club. Mambo yatakuwa ni mazuri. Kuna watu wengi naona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko, kila mmoja akitamani kumuona na anasema kwamba ana nafasi kubwa sana. Wacha tuone mambo yatakuwa yako vipi. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV tumepigwa tafu ya nguvu zaidi na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama. Unaweza kuwafuatilia kama unatafuta ulinzi kwa ajili ya mali zako, lakini pia ulinzi wa makampuni mbalimbali. Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja. Wanapatikana pale Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunamwacha mzee Sureboy hapa aendelee na majukumu yake. Endelea kufuatilia Mpenja TV.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.